Kwenye kitongoji au kwenye kijiji, sawa. Mfano hii taasisi, mradi wa maji. Mradi wa maji sio kwamba mwenyekiti wa mradi na katibu wake hawawezi kuwajibishwa na mwenyekiti. Mwenyekiti ndo in charge, sawa? Mwenyekiti ndo in charge wa kamati zote ndani ya kitongoji. Mwenyekiti ndo in charge wa miradi yote ndani ya kitongoji. Yaani usije ukaona kwamba tulio wengi nimeona hata hapa wapo, Utengule wapo, Mbalizi wapo, amechaguliwa na wananchi kusimamia jumuiya fulani. Sasa inafika mahali anajiona yuko juu ya mwenyekiti. Hilo hatutalikubali. Kama kukuwajibisha, tutakuwajibisha kwa mujibu wa sheria. Tena tutakuwajibisha ikiwezekana mbele ya mkutano uliokuchagua. Kwamba jamani, huyu mtu mlimchagua labda kusimamia watoto wenye udumavu. Vipi huduma zake mnazionaje? Wananchi watasema. Sawa? Na tutakuazimia mbele ya wananchi. Kwa hiyo nitoe angalizo kabla hatujaenda kuanza kutenda kazi. Tutakapofika huko tusije tukaona kwamba tuko juu ya viongozi wengine, kwa sababu labda mahali ulipo wewe pana maslahi. Sawa? Unasimamia mapesa mengi ndio ujione kwamba uko juu ya mwenyekiti. Hapana, hatutakubali. Kwa hiyo niombe tu kwamba hili tuende nalo hivyo, kwamba mwenyekiti, hili la kupiga marufuku kufyatua tofali kwa maji bomba, hii itaendelea, lakini haitaingizwa kwenye katiba. Tutaiachia mandate kamati ichakate, na fundi mkuu ataangalia, je, kabla sijamruhusu huyu maji kuchukua amwagilie, je, watu wa Iwala maji wanapata? Je, watu wa Wagowola watu wanapata maji? Au watu wa kwa Mwasile kule wanapata maji? Lazima ucheze sehemu zote hizo ndio uweze kutoa kibali. Usije ukaangalia kwa sababu ni vyanzo vya mapato 50,000 tuichukue, uanze kuwatesa watu wengine huko na taasisi zingine.
Limenishangaza kidogo kwa sababu mambo yote tulikotoka huko wao ndio walioyapanga. Kwa mfano kuhusu uongozi wamepanga wao. Sasa kiwango cha kulipwa, kwa nini wanaeleza hivi kwamba atalipwa kulingana na makusanyo ya mradi? Kwa ina maana mengine yako ndani ya uwezo wetu, mengine yako nje ya uwezo wetu. Kwa nini hawajatuonyesha vizuri hapa? Mimi sijapaelewa vizuri.
Okay.
Mimi nilifikiri labda wao ndio watawalipa, wao watawalipa, ila kiwango watasema jamani, huyu fundi ni hivi, si nani ni hivi. Sasa iweje mengine wanaweka tuseme mamlaka, sheria, alafu huku wanatuachia, na kama sisi tumeshindwa kumlipa fundi itakuwaje?
Nashukuru mama kwa ufafanuzi, lakini
Lakini labda kwa sehemu hiyo tuelewe kitu kimoja. Wale watu dhamira yao ni kwamba mradi masuala yote ya fedha hawasimamii wao,
Aha.
yote inakuwa chini yetu. Sasa maana ya kukaa sisi hapa ni kuona mapungufu yaliyo kwenye nini, kwenye rasimu hii.
Chini yetu ya. Ni hii rasimu.
Sasa pungufu mojawapo tumeliona ni hilo. Sasa sisi sasa inatakiwa ndio kupeleka mapendekezo, si tutakutana wao kwamba jamani, kipengele hiki mlitufumba, sasa sisi tunataka kiwe hivi na hivi.
Haya.
Wajumbe tuko kwenye mchakato wa kuiweka hii katiba vizuri, tunakubaliana vizuri, lakini natokea nyuma baada ya kutawanyika tunaanza kupigiana simu kesho yake, jamani, pale yale yalikuwa ni makosa, tusikubali, wanataka kuchukua mradi wetu. Naona hizi hoja, ndugu mwenyekiti, leo ziwe na kikomo, na kama kutakuwepo mtu yeyote ambaye ataanzisha hizo hoja alafu ni mjumbe wa kamati alafu ni mjumbe wa serikali, achukuliwe sheria, tuonyeshe mfano. Naona imeonyesha yani watu sijui wameona kuna nini sijui kwenye mradi huko.
Tusipingane na serikali. Mimi kwanza niseme wazi kwamba mara ya kwanza wawezeshaji wenzetu toka wilayani kidogo waliteleza. Walisema sio ya lazima, ni hiari tu. Kama hamtaki basi sisi tunaondoka. Kumbe hili swala lilitakiwa uelimishaji uwe mzuri. Unaona sasa tumefika sehemu nzuri na tumeelewa kinachotaka kuendelea ni nini. Hata kwa wananchi tutawaelimisha, wala hawatakuwa na matatizo yoyote. Tena ninasema ndugu mwenyekiti, niko hapa. Wananchi kwa hili kwa tulivyoliweka leo, tatizo hamna. Hamna kabisa. Ningependa kusema kwamba sisi tuliopo hapa tusiwe chachu tena huko.
Kwa kushiriki. Kushukuru kwa kuhamasisha, lakini nishukuru kwa mawazo ambayo tumeyajenga kwa pamoja. Lakini pia niwashukuru wajumbe. Niwashukuru wajumbe wa serikali. Niwashukuru kwa michango yenu, niwashukuru kwa mawazo yenu, niwashukuru kwa kufika. Kesho tutakapoitana, nyie ndio nguzo ya mwenyekiti. Naomba msikose. Hasa Iwala ambako hatuna wawakilishi wa serikali kule, naomba mjitahidi sana. Utaongea. Lakini niwashukuru wakina mama kipekee kwa uwakilishi wenu. Maana sasa hivi kina mama lazima tuwape kipaumbele. Nikushukuru katibu wa muda kwa niaba wa mama wote. Wamama mnaweza bila kuwezeshwa. Lakini ndugu zangu, naomba tuendelee kushikamana hivi. Mradi huu kama tulivyosema, tusiposhikamana inawezekana tena kaingia mtu mwingine katikati. Avuvanye nongwa we. Kwa tusiye tukampa nafasi. Lakini wakati huo unaweza ukakuta ni mama mwenyewe anaukataa tena mradi. Ni mama, na mama ndo waasilika na maji. Ndo wa kwanza. Sisi tunawaonea huruma, lakini yeye ndo anaanza kupinga kwamba hatutaki, hatutaki. Kwa hiyo niombe tuendelee kushikamana ili mradi huu ukafanikiwe na ukawe ni mradi ambao utakuwa na manufaa kwa vizazi vijavyo. Yawezekana hata huu mradi unavyoanza huu tulionao kuna watu hawakuwepo unapoanza, lakini sisi kwa sasa hivi tunaendelea kunufaika. Mradi huu ulionekana mkubwa kipindi kile, sasa hizi hautoshi. Na huu tunaomba sana kwamba watakapokuja wale ambao watakuwa na nafasi ya kwenda kusurvey, yaani chanzo kikategwe, chanzo ambacho ni cha kisasa cha miaka 50 ijayo, ili maji yasije yakawa ni maji ya kusumbua tena. Yaani habari ya intake kule intake tukaendage tu kwamba tunaenda kusafisha, tunaenda kuangalia kama kuko salama, si vinginevyo, lakini sio kwenda tena kwamba tunaenda kuongeza intake nyingine. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana ndugu zangu kwa kushirikiana.